Niendelee kusisitiza kwamba zoezi kubwa la usafi litaendelea. Pamoja na hili pia nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii jambo hili la usafi likihusishwa na maandamano ambayo yameombwa na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Masuala ya maandamano na mtoa vibali ni jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria, na kama wataruhusiwa katika maandamano hayo, nakiri kuambia ndugu waandishi wa habari kwamba usafi utakaofanyika hautaathiri maandamano yao yatakayofanyika kama watapewa kibali na jeshi la polisi. Watafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo wameomba, au hawatafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo watakataliwa na jeshi la polisi. Lakini niendelee kukiri kwamba usafi wetu ambao tunaukusudia sio usafi wa kisiasa, bali ni usafi ambao unalenga kuepusha magonjwa kama vile kipindupindu. Na kutokana na hili, vyombo vya dola na vyenyewe vitaendelea kushiriki usafi kwenye maeneo yao, ili suala la usafi lisichukuliwe kisiasa. Wataendelea kufanya usafi kwenye maeneo yao na kwenye maeneo yote ya barabarani pale itakapobidi, wataendelea kufanya usafi wakandarasi ambao wapo kwa mujibu wa sheria, vikundi mbalimbali vya usafi na wadau wengine wote ambao nawaalika na wao kuweza kushirikiana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam na tunalifanya jiji kuwa safi. Baada ya maji mengi kutapakaa kwenye baadhi ya maeneo kumetokana pia na uchafu mwingi. Sasa ninaomba pia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitahidi kwa siku mbili tuhakikishe kwamba usafi unafanyika ili basi kuweza kunusuru magonjwa hayo. Narudia pia kwamba usafi huu si agenda ya kuzuia maandamano. Maandamano kama yatapewa kibali kwa mujibu wa taratibu zao yatafanyika, watafikisha ujumbe wao na kazi zingine zita.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.